Atu surata alhasanata an islamikum fi ayami idikum, hebu onyesheni picha nzuri kutokamana na Uislamu wenu pindi mnapoisherekea Idi. Watu wanatakiwa waonyeshe picha nzuri, tusifanane na wasiokuwa Waislamu. Leo wallahi, kuna watu wamekuja kuswali Idi hapa, lakini tayari wameandaa furaha zao kule nyumbani. Furaha ya kwanza amehakikisha amepata jaba zuri kule nyumbani. Furaha ya kwanza amehakikisha amepata gomba, na maanisha mairungi mazuri kule nyumbani. Furaha ya kwanza amemaanisha ya kwamba kule nyumbani kamuandaa msupuu mzuri. Nafikiri nikisema msupuu mnanielewa eh? Ama sivyo eh? Maana wakati mwingine lazima uongee lugha ya mtaani kidogo, ndio vijana ili uende nao. Bila hivyo unawaacha hoi njiani hapo, inakuwa hamfiki kule mnakokwenda. Tumeelewana vizuri? Anamwacha manzi mzuri kule, anamwambia ya kwamba wewe leo ndio Idi yangu, wewe leo ndio sherehe yangu, wewe leo ndio kiburudisho changu. Hebu wekeni sura nzuri ya kusherekea shekhe. Wenzetu wanakunywa mapombe siku ya sherehe zao, wenzetu wanamuasi Allah siku za sherehe zao. Kwa nini sisi tunafanana na wao? Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni nani? Ni wao. Sasa leo ukiondoka hapa baada ya kuwa ushapiga pilau yako, biriani yako, ukaondoka na mtoto wa watu wa kike, ukaamua kwenda kusherekea naye, ndugu yangu, hilo ni deni ambalo walikopesha. Inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lamu. Zinaa ni deni ambalo unalolikopesha litakuja kulipwa kwa watu wa nyumbani kwako, lielewe hilo. Alo, mwanielewa Kiswahili? Lakini hapa faman yazni fi yaumin bialfi dirhamin, yule ambaye atakuja kuzinia mtoto wa watu kwa siku akatumia dirham 1000. Yani kama leo ukamdanganya mtoto wa watu ukampa 10,000 ukamwambia hizi ni zako bwana, shopping. Na ukiangalia mtoto wa kijiji hata siku moja hajapata 1000 iwe ya kwake. Leo umempa 10,000, umemchanganya, ukatumia 10,000 kwa ajili ya kwenda kucheza na mwili wa mtoto wa watu. Fi baitihi yuzna bighairi dirhamin, nyumbani kwako, nyumbani kwenu atakuja kuziniwa mtu wenu pasi na dirhamu hata moja. Atapigwa kitabu, atapigwa maneno, atabamizwa kwenye mabati, mzigo umeisha shekhe. Nani kasababisha haya? Ni wewe ambaye leo siku ambayo kwamba ni ya furaha ya kweli unakwenda kuigeuza furaha ya uongo, unakwenda kumuasi Allah jalla fi ula. Fa ayamu liid ayamu shukrin lillah ala ni'amihi, siku ya Idi ni siku ambayo mimi na wewe twatakiwa turudishe shukurani juu ya neema ambayo Allah amekupa wewe. Allah amekupa neema ngapi wewe? Kumbuka uko hapa washerekea Idi. Kumbuka uko hapa leo wasikiliza hutuba ya Idi. Kuna wenzako wako Kenyatta, kuna wenzako wako Mbagathi, kuna wenzako wako Mama Lucy. Kule wamefanya nini? Kule wamelazwa, kule wamekaa wanasubiri rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ili waweze kupata afya njema. Lakini leo wewe ile afya wala hutaki kuijua kama ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili ambazo watu leo wamesahau thamani yake, wamesahau ubora wake. Neema zenyewe ni nini? Asihatu wal faragh, ni ile afya njema na ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kwa hiyo tumia afya hii, tumia wakati huu kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa khasatan ni'mata alislami walimani wataat. Na maalumu katika kumshukuru Allah ni ile neema ya kukujalia wewe ni Muislamu, neema ya kukupa wewe imani Allah jalla fi ula, na neema ya kukuwezesha wewe kufanya ibada. Tuko nao Waislamu, lakini hebu angalieni, mwataka kuniambia hawa wote ndio Waislamu walungalunga?
Hawa leo ndio Waislamu wa Mareba, hawa leo ndio Waislamu wa Ruben. Hapana, kumebaki nyumbani kule watu ambao wanadai wao ni Waislamu, lakini Allah hajawapa muongozo wa kuweza kufanya ibada. Wewe ambaye Allah amekupa nguvu na wakati ukafanya ibada, watakiwa ufanye nini? Umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ujanja wako wala sio kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala.